Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kama kanisa la Bwana lazima uelewe ya kwamba wewe huji hapa kwa kuwa hili ni kanisa. Wewe sio memba wa kanisa, wewe ni kanisa, na kwa sababu yako ndio maana hili linaitwa nini?
Kanisa.
Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wewe ndio sababu ya hii kuitwa kanisa. Wewe kama sio wewe na ibada yako kuja hapa, hili sio kanisa. Akija mlevi siku moja wanakunywa pombe hapa, itakuwa ni klabu ya na hema hii hujaondoa hata na mapambo hujaondoa na mataa haya haya.
Pombe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ila kwa sababu ya uwepo wako, kwa sababu ya nguvu yako iliyo ndani yako, kwa sababu ya ukombozi ulio ndani yako, kwa sababu ya Roho wa Mungu aliye ndani yako, hapa pametakaswa kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Paulo mtume anawaandikia Wakorinto kwenye Wakorinto sura ya 3, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3:16, anawakumbusha ya kwamba, anawakumbusha jambo la msingi. Yawezekana Wakorinto walikuwa wamejisahau. Unajua kwenye maisha unaweza ukaa kuna vitu unajisahau sahau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunakumbushana kuhusu habari ya utakatifu. Ndio maana tunakumbushana thamani yako ili uendane na kile vile ulivyo, utembee vile ulivyo, uenende vile ulivyo, usije ukajisahau. Kwanza Korinto sura ile ya 3 mstari wa 16.
Nitasoma.
Amen.
Anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Haleluya.
Amen.
Anawauliza swali ya kwamba je, hamjui ninyi ya kwamba ndilo kanisa takatifu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mmejisahauje? Mmesahauje ya kwamba ninyi ndio kanisa la Bwana, ya kwamba ninyi sio watu wa kawaida, ninyi ndio hekalu la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wajua kwa sababu gani waliulizwa? Kwa sababu kuna mahali walikuwa wanaenda isivyostahili kanisa likuenenda. Kuna mahali walikuwa wanajichanganya kwa isivyostahili kanisa kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katikati yao kulikuwa na matendo ambayo walikuwa wanayatenda tofauti kanisa kuyatenda. Anawakumbusha ya kwamba je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi unajua ya kwamba Mungu akitaka kudhihirika duniani anakuhitaji wewe? Mungu akitaka kutenda jambo lolote, ikiwa dunia ikamtukana Mungu ikasema Mungu hayupo, ni kwa sababu wewe hujamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujui ya kwamba wewe ndio kanisa, haujui ya kwamba wewe ndiye hekalu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Umejisahauje? Umejisahauje? Wewe ndio kanisa ambalo Bwana amelinunua, ambalo Bwana amelinunua kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa damu ya thamani amelinunua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mbele kidogo, 6:16, 19.
Amen.
Mbele kidogo hapo, Wakorinto hiyo wa kwanza 6:19. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
6:19.
Amina.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe? Namalizia 20 kwa upendeleo. Anasema maana mlinunuliwa kwa thamani. Umenunuliwa kwa thamani kubwa sana. Damu ya Yesu pale msalabani ilipokuwa inamwagika, ilikuwa inafanya mabadilishano, manunuzi kwa ajili yako.
Amina.
Wewe umenunuliwa. Ndio maana hauna amri juu ya mwili wako ukiwa muumini. Ina maana tunachofanya unafanya tofauti sawa na yule aliyekumiliki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nikinunua gari, Siwezi nikapangiwa matumizi ya gari yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza kufungia matumizi ya simu yake?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekununua kwa thamani. Ndio maana hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza akajitoa kama thamani ya nafsi yake, lakini Mungu aliamua kutoa nafsi yake kwa ajili ya kukununua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana mlinunuliwa kwa thamani, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa kuwa wewe ndiye hekalu la Bwana.
Amen.
Mungu amekununua kwa thamani. Mungu amekununua kwa thamani. Anasema mtukuze yeye.